Walokole wote waliookoka kwenye biashara hawajafanikiwa. Maandiko yanasema akupigae shavu hili geuze, akuombae koti mpe na shati. Fanya hivyo dukani uone show. Unapokaa kwenye biashara, kanuni ni moja tu, vya Mungu mpeni Mungu, vya Kaisari Kaisari. Lete hela. Anakuja kununua mlokole aliyeokoka, lete hela. O mpendwa, ungenikopesha, lete tena. Usikopeshe walokole, sijui unanielewa. Kwa amani ya moyo wako usikopeshe mlokole. Kwa nini usimkopeshe mlokole? Kwa sababu mlokole anayo ahadi, ameambiwa hatakopa bali atakopesha. Anayekopa ameruka assignment, arejee kwenye assignment ya kukopesha. Ukimnyima mkopo mlokole, unamfundisha Biblia. Kama ulimkopa mlokole akakunyima, ulimfundisha andiko, na kama ulimkopesha mlokole akakudhulumu, imekula kwako. Uliambiwa huyo anapaswa kukopesha. Ndio maana walokole wakikopeshwa wanadhulumu. Kwa nini? Kwa sababu hawajawa designed kukopa. They know nothing about kukopa. Akikudhulumu mlokole ndio ujue ameokoka.